Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana Mungu aliye hai, tunaliinua jina lako na kulitukuza jioni ya leo, maana wewe ni Mungu wetu, hapana Mungu mwingine. Tunayekuabudu, tunakusifu na kukutukuza, tukisema ni asante kwa ajili ya siku njema, siku hii ya tano ya mkutano Baba, ambao unatupendelea watoto wako, upate kutuhekimisha na kutufunulia yale yaliyofichika. Tunakutukuza Baba, nami kwa mamlaka ya jina la Yesu naendelea kuwakomboa watoto wako na kuwatakasa, fahamu zao, mioyo yao, nafsi zao, masikio yao wapate kupokea. Ninaombea Baba ulinzi, ninaombea neema, ninaombea upako, ninaombea nguvu ya kuweza kufundishika na kupokea miujiza yao na kupokea uponyaji wao. Asante pia kwa mtumishi wako Nabii Hebron, nasi kwa mamlaka ya jina la Yesu tunakushukuru kwa kutupa yeye ili atuhekimishe mchana wa leo. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti nimeomba, amen.
Baba, asante kwa jioni ya leo. Ninaomba neema yako iendelee kutenda kazi ndani ya watoto wako. Kila ufalme na kila nguvu na kila ishara za majini na mapepo na malango yote ya kuzimu kwenye magari, kwenye milima, kwenye anga, ninapindua kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, bendera yako endelee kutawala kwenye ulimwengu wa roho. Ni wakati wa bendera ya shetani kuporomoka. E Mungu, ninakuomba watoto wako ukazidi kuwatengeneza, ukazidi kuwabadilisha, ukazidi kuwainua, ukazidi Mungu kuwafanya waweze kujua Mungu mkuu, na shetani apate hasara. Ninatangaza hasara kwa shetani pande zote katika jina la Yesu. Ninakushukuru Mungu uliyenituma. Sifa na utukufu upokee wewe. Asante kwa kulisema na asante kwa kunielekeza. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Ninaomba tukae. Tutapata neno la Mungu jioni leo kutoka katika Injili ya Yohana Mtakatifu 15 mstari wa kwanza hadi wa 7. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba tutasoma.
Nitasoma kwa msaada wa Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha ili lizidi kuzaa. Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu lile neno nililowaambia. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka. Watu huyakusanya na kuyatupa motoni yakateketea. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote nanyi mtatendewa.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hey!
Hallelujah.
Saa injili ikianza mvua lazima inatulia.
Hallelujah.
Baba aliyenituma hataki mpigwe na jua, hataki mpate vumbi.
Amen.
Saa nabii wake anasimama, mvua kimya. Kwa hiyo watu na nyie rudini mkakae huku.
Hallelujah. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumesoma neno hili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Habari ya kwamba Yesu ndiye mzabibu na baba yake ndiye mkulima.
Hallelujah. Amen.
Lakini nataka nikufundishe kidogo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika dunia hii kuna wakulima.
Ndio.
Wako wakulima aina mbili na iko mizabibu ya aina mbili.
Hallelujah.
Mizabibu ninayoongea hapa ni mizabibu ya kiroho. Haleluya.
Amen.
Na ukulima ninayoongea hapa ni ukulima wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Na kama kuna mkulima, basi mkulima huyu yuko Mungu na mkulima wa pili yuko shetani.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sijui utasema nasema nini. Pia shetani ni aina ya mkulima
Ndio.
kiroho.
Na pia Mungu ni aina ya mkulima.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa Mungu yeye ni mkulima, alimpanda Bwana Yesu. Haleluya.
Amen.
Mmenielewa?
Hallelujah.
Azae ambaye ni mzabibu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Halafu na sisi tunaozaliwa na Yesu wa kweli tunakuwa mzabibu wa kweli.
Amen.
Lakini nataka nikueleze hivi, hata siku moja mkulima atavuna shamba ambalo hajawahi kulipanda yeye.
Hallelujah. Haiwezekani.
Mnanielewa?
Amen.
Hivyo ndivyo ilivyo. Yesu ana shamba lake ambalo amelipanda na shetani ana la kwake hivyo hivyo. Lakini shamba hili ili lifanye kazi, shetani anatumia mwanadamu vile vile na Mungu anatumia mwanadamu vile vile. Sasa watu wanashindwa kuelewa, maana watu wanampenda Bwana Yesu, wanampenda Mungu wa mbinguni, lakini sasa hawajui habari ya hao wakulima wawili.
Amen.
Mungu akikupanda yeye ni shamba lake, atakuvuna wewe.
Ndio.
Shetani akikupanda wewe, atakuvuna wewe.
Ndio.
Kwa hiyo kama uko upande wa shetani, toka, rejea sasa. Mungu akawe ni baba yako.
Hallelujah.
Unaweza ukasema kwamba wewe ni mtoto wa Mungu, lakini wewe uko katika shamba la shetani. Lakini halitaitwa shamba la shetani. Utalijuaje? Kwa matendo yake.
Hallelujah.
Nitakufundisha.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa watu wengi wameshakuzoea mpaka wanasugu ya kuwa watoto wa matawi ya shetani, kiasi ambacho ukiwaambia habari ya Mungu ya kweli wanakushangaa.
Kweli.
Wanaona umechanganyikiwa. Lakini hapo hapo umepigwa upofu, unafikiri unakwenda mbinguni, kumbe na wewe uko kwenye zao la shetani. Lakini wale ambao wameikubali wanakuelewa, wanasikiliza, wanachukua hatua, maana wao si wa ulimwengu.
Kweli.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa hivi katika dunia hii mambo yameharibika.
Amen.
Wao wakulima wawili, Mungu amepanda kazi yake na shetani hivyo hivyo, lakini anakopi kwa kutumia Biblia hivyo hivyo.
Ndio.
Ndio maana shetani na yeye ana mkulima wake anaitwa nabii, mchungaji, pasta, mwinjilisti, mwimba kwaya, hivyo hivyo mpaka na muumini.
Kweli.
Mmenielewa? Na Mungu ana hivyo hivyo.
Amen.
Sasa watu wamechanganyikiwa, hawaelewi hapa ni wapi, utaenda wapi, utasimamia wapi.
Amen. Kweli.
Ninakuamini, tuma habari njema. Unayesikia usikie.
Hallelujah. Hallelujah.
Wakati huu ni wakati wa hatari, anakuja Bwana Yesu. Sijui wewe unafikiri kama umekaa kwenye mazao ya shetani kama atakuvuna, hatakuvuna.
Kweli.
Maana Yesu sio mwizi.
Kweli.
Itakuwa ni siku ya haki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wangapi wanaelewa jamani? Maana hata maneno haya mimi nayasikia sasa hivi mbinguni, nasikia sema hivi, sema hivi, sema hivi, sema hivi.
Pigie Bwana Yesu makofi. Mshangilie Mungu kwa ajili ya neno.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa shetani shamba. Naongea mashamba sio ya mahindi, makanisa.
Amen.
Na Mungu ana makanisa.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani shetani anashindana na Mungu hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini sasa wako waliitwa na Mungu wameamua kwenda kwa shetani. Wameamua kuwa shetani. Na Biblia inasema hivi, utakatwa, utachomwa moto.
Kweli.
Unapokea injili ya uongo na ukuikalia na kuichukua, tayari ujue moto unakusubiri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninawaeleza habari njema ya ukweli. Mimi sijali mtu anichukie, anitukane.
Hallelujah.
Baba yangu ananipenda, maana mimi nakuletea habari za mbinguni.
Amen. Hallelujah.
Wala sitakubali kuleta habari za uongo.
Kweli.
Umenielewa?
Amen.
Unitake kunielewa nikoje, utakaa nielewe. Mungu haeleweki. Na nitakwambia ukweli tu.
Kweli. Amen.
Yesu alivyokuja walikuwa wanampinga, lakini ni wahubiri hao. Kwa nini? Yesu alipandwa na baba yake. Mimi Mungu amenipanda kama mti wake, akaninyeshea, akaniwekea mbolea, nimekuwa ninasonga mbele, na nyie ni matawi ya Mungu.
Hallelujah. Hallelujah. Amen.
Na tawi linapokuwa la Mungu linaendelea kubarikiwa kabisa.
Amen.
Sasa wewe utakaa kanisani, utashangaa unafundishwa Biblia vizuri kabisa na unasema mambo yote ya kubarikiwa, lakini baraka uzione. Ninakwambia uko kwenye mzabibu pori,
Kweli.
unakauka, wewe unateketea.
Ndio.
Amen.
Ahadi za Mungu huzioni.
Mm.
Unasema Mungu amekuwa muongo. Hapana, atakwenda kukujibu. Ninakwenda kukata matawi ya shetani katika maisha yako.
Hallelujah. Hallelujah.
Ninahitaji ukazae, si ukazae leba.
Amen.
Kiroho na kimwili na mambo yako. Ndio maana watu hawafanikiwi, maisha yamechoka kwa sababu wengine wamekuwa ni wakulima wa mashetani, na ni wengi sana.
Hallelujah. Mm. Kweli. Mm.
Unajua shetani ni mjanja sana, anajua kabisa watu wanapenda jina la Yesu, lakini Yesu alisema hivi, watatumia jina langu kuwapoteza wengi.
Kweli.
Umenielewa?
Amen.
Amenituma kueleza ukweli.
Hallelujah.
Unayesikia utapona.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema mkiniomba lolote mnakapokuwa na mimi, kwa neno langu nitatenda.
Amen.
Utasema umeshika neno la Mungu, lakini wewe ni mzabibu pori.
Mm.
Huwezi kupata haki kwa Mungu, utapata kwa shetani ya umasikini na mateso. Rejea kwake, anakupenda.
Hallelujah.
Hata mimi niliteseka sana.
Mm.
Nilikuwa nampenda Yesu. Nilikuwa napita kwenye shamba la mapepo saa nyingine, napita la Mungu kidogo naondoka, sijielewi.
Mm. Mm-hmm.
Nilipompata huyu Yesu, akaniwekea mbolea mwenyewe, akanistawisha, nazaa, nazaa.
Hallelujah.
Na wewe nataka unyanyuke, unyanyuke katika jina la Yesu.
Hallelujah. Hallelujah. Amen.
Anasema lishikeni neno langu. Yeye mkulima ambaye ni Mungu, neno lake ni hapa Biblia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimekupa bure, toa bure.
Mm.
Hiyo ni oda kutoka mbinguni. Sasa wewe unaambiwa leta pesa ndio uombewe.
Hallelujah.
Umekwenda kwa mzabibu pori, wala usidai uponyaji, huko umefilisiwa tu.
Pori. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wao wanatumia uchawi wengi sana, hiyo nawaeleza, lakini habari yao imefika mwisho.
Kweli, kweli kabisa.
Mimi nawaambia, sizungumzagi mara mbili, sizungumzagi mara mbili.
Hallelujah. Hallelujah.
Hii mvua ilivyonyesha chini, vumbi limeondoka, pumzi inayotoa kuna kitu kitatokea.
Amen. Hallelujah.
Hey, sina ushirika mimi na watu ambao wanatumia jina la Yesu kulichezea chezea.
Amen.
Hapana, sitaki.
Hallelujah. Asante Yesu.
Nilizaliwa mwenyewe tumboni mama yangu, nitarudi mwenyewe.
Mm. Mm.
Amenipanda niseme ukweli. Unayesikiliza majibu yako ndio utayapata.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hey, wewe mpaka sasa hivi hutaki kuokoka, halafu unasema wewe ni Mkristo. Mkristo gani wewe?
Mm.
Yesu aleta wokovu, okoka uingie kwenye mzabibu.
Kweli?
Lakini pia shetani ameandaa mzabibu pori wa shamba la wokovu wa kipepo. Watu wengi wanasema wameokoka, lakini unakuta huko kwa pasta ni mchawi, nabii ni mshirikina, ana maagano, na wewe unakuwa kutolewa makafara.
Mm. Mm. Mm.
Ninatangaza mtatoka.
Hallelujah.
Na naenda
Hallelujah.
Arusha hii, mahali popote kuna misukule, kuna watu wanatumia uchawi, na kuambia hizo huduma za kipepo zitaondoka.
Asante Yesu. Mm. Mm. Mm.
Ya Mungu peke yake itasimama.
Potea kwa jina la Yesu.
Au mnasemaje?
Shangilia Mungu kwa ajili ya neema yake.
Au mnasemaje?
Amen.
Watanzania mnataka uchawi?
Hatutaki.
Ah, baba umesikia, itatokea.
Amen. Asante Yesu.
Umenielewa?
Amen. Hallelujah.
Mungu ndiye aliyekumba, ndiye amenituma kwako. Mimi sitaki hata shilingi 100 yako.
Amen. Amen.
Roho yako ipone. Kama ni pesa nazo baba yangu, kuja hapa na nileta yeye.
Hallelujah. Kweli. Hallelujah.
Yeye ananipanda. Mwanangu, usifikiri utafanya nini.
Amen. Mm.
Njia zinafunguka na nyie mnabarikiwa.
Hallelujah. Asante Yesu.
Lazima mnyanyuliwe katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Hizi injili za kamari sizitaki, na wewe zikatae.
Kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Baba yetu sio masikini hata siku moja.
Amen. Kweli.
Ni mfalme mwenye nguvu na nguvu na uweza, zaidi yake hakuna.
Hallelujah.
Simama imara.
Amen.
Huyu mkulima shetani anafanya kazi sana, na anawafuga, anawashikilia wengi, lakini wakati wake maombi nitakayoomba, hata kama ni mama yako atatoka huko. Kama yuko ana nguvu za Mungu ajaribu.
Hallelujah. Kweli.
Mungu akisema iwe usiku, iwe usiku.
Amen.
Haya, hapa nimesimama kuhubiri, mvua imeondoka, wanangu msinyeshewe.
Hallelujah. Asante Yesu.
Haleluya.
Asante Bwana.
Huyu ndiye Mungu. Ogopa Mungu anayetoa roho yako.
Kweli.
Shetani hawezi kuua roho yako.
Ndio.
Majini hayawezi kuua roho yako.
Kweli.
Njoo kwa huyu Mungu wa kweli.
Amen.
Okoka.
Hallelujah.
Usikubali kuwa mzabibu pori. Ndio maana utasoma mistari na mistari, lakini haifanyi kazi. Kwa nini? Shida si ya kwako. Wameleta mapokeo Wanadamu ambayo hayapo katika neno la Mungu, wameyakumbatia, wameyashikilia. Huo ni upumbavu. Unajua katika dunia hii hekima ya shetani watu wanaipenda sana. Ukisema hekima ya Mungu muokoke, unaonekana mshamba.
Kweli.
Uongo?
Kweli.
Lakini nakwambia wewe unayechekwa furahi, maana wewe ni wa mbinguni.
Hallelujah.
Hey. Na ninaposema nyie si wa duniani, sio maana kwamba msifanye kazi mkawa na ile akili ya kilokole, hutaki kufanya kazi unalala tu. Hapana, ufanye kazi umuone Mungu wako ukapate kubarikiwa.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Mnanielewa?
Amen.
Oh, nampenda sana Mungu.
Hallelujah.
Yaani nakupa ushuhuda, aliponiita peke yangu, nitakuongoza peke yangu, nisikilize peke yangu.
Amen.
Nikamwambia Baba, nitaenda chuo gani? Kaniambia nitakufundisha mimi mwenyewe. Miaka 3 mbinguni nimekaa, uniambii chochote.
Hallelujah. Asante Yesu. Asante Yesu.
Mimi nakuletea habari njema, uzipokee zikusaidie.
Hallelujah.
Miaka 2 iliyopita watu wengine walikuja kunipa pesa niache kuhubiri habari za kweli katika redio. Eti milioni 150 wewe kijana chukua zikusaidie, achana na hiyo. Wanikome.
Kabisa. Kwa jina la Yesu.
Yesu aongeki.
Ndio.
Mambo yamebadilika jamani. Uchawi umezidi makanisani sehemu kubwa.
Ndio.
Mimi nakwambia hivi, wakiitwa watumishi 100 utakuta 4 ndio wana Mungu.
Kweli.
Nawaambia sasa, anapokuongoza na wewe unakuwa shamba la mkulima, mzabibu wa mkulima.
Ndio.
Badala ya kuona baraka unaona mikosi, kifo, kuangamia, jehanamu unakwenda. Lakini wewe upendi.
Asante Yesu.
Shika sana ulicho nacho, asije mwizi akakuibia.
Hallelujah. Kweli.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mnanielewa watoto wa Mungu?
Amen.
Hivi ukisoma katika Biblia, unajua kumtolea Mungu sadaka ni amri yako mwenyewe, na unapomtolea unabarikiwa kweli.
Kweli. Kweli.
Mnanielewa?
Amen.
Aha. Sasa sadaka imekuwa sasa ni manyang'anyo. Huna aibu yani uamke uje kumtolea Mungu wewe. Sasa imekuwa sadaka au manyang'anyo hii?
Manyang'anyo.
Kwa nini unamdai Mungu zinene zitanena kwa mabubu? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mnanielewa?
Amen.
Sasa jambo yanabadilika badilika haya. Hivi wewe soma kwenye Biblia, kuna kikapu cha mama mchungaji.
Hakuna.
Hiyo ni kamari.
Kamari.
Ni nini?
Kamari.
Sasa umefilisika, ungenunua hata ng'ombe na kuku. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama Mungu amenipa huyo mke wa kwangu, atamtunza, si kujiaibisha aibu. Mimi nataka kanga mama mchungaji.
Kweli.
Utaacha kuokoka, hakuna ushuhuda hapo. Lakini ushuhuda wa hii wa mkulima wa madhabahu ya kipori ndio hivyo.
Kweli kabisa.
Hakuna power ya kufanya mambo. Anasema mtumishi wangu, usijiulize unafanya nini.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wewe nakwambia usijiulize umefika kwenye mkutano huu, yako mambo atakufanyia, usiyajue.
Hallelujah.
Uliokata tamaa na akili zako, usikate tamaa.
Hallelujah. Kweli.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninamchukia shetani mbaya. Ninamchukia mbaya.
Amen.
Simpendi kabisa.
Amen.
Simpendi mafundisho yake kabisa.
Amen.
Sipendi unyang'anyi wake wa pesa za watoto wa Mungu, sipendi.
Amen.
Lakini shetani huyo akishamshika mtumishi, Bwana Yesu asifiwe, ndio anaanza kumwekea udongo, akuwe mbolea.
Amen.
Sasa mnaanza kuona matunda yanayotokea ni nini? Unyang'anyi wa elfu simama hapa.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukirudi sasa kwa mkulima Mungu, hayo hayapo.
Hayapo kabisa.
Hujapoteza miaka mingi.
Ndio.
Sasa kwa nini usifilisike? Na mbinguni huendi. Huyu mkulima aliyenipanda mimi, yeye haabudu sanamu.
Kweli.
Haya, utaambiwa mimi ndimi mzabibu wa kweli. Mzabibu wa kweli una sanamu?
Hauna.
Baba yangu ndiye mkulima, yaani Mungu ndiye ana masanamu.
Hana.
Huyu mkulima ndiye analeta watu wasiokoke.
Hapana.
Huyu mkulima ndiye anataka watu msipewe uponyaji na baraka zenu bure.
Hapana.
Sasa ujiulize, ni mkulima wa namna gani? Ni pepo huyo.
Kweli.
Alisema wengi watakuja, watatumia jina langu na watawanyang'anya, watawafilisi wengi.
Ndio.
Inatakiwa wewe unayempokea Yesu hapa, Pepo alisogei nyumbani kwako, jini alisogei.
Haleluya.
Anasema watashindana na wewe, hawataweza.
Kweli.
Na kutamkia na wewe hawataweza.
Haleluya.
Ni umasikini hautakuweza.
Haleluya.
Mateso hayatakuweza.
Amen.
Mimi hayaniwezi.
Haleluya.
Hata wajipa hawaniwezi. Baba yangu.
Kwa jina la Yesu.
Ninaye baba yangu asiyeshindwa kazi.
Haleluya.
Ukishaona baba aliyeshindwa kazi, ni huyu mkulima wa mzabibu pori.
Kweli.
Yeye hawezi kazi, hana uwezo, naye anaandika makanisa yataitwa kwa jina la Yesu hivyo hivyo.
Ndio. Hana.
Umenielewa?
Kweli.
Yatafanya kazi, lakini kwa sababu yeye hana uwezo wa kubariki, hana uwezo wa baraka, anakunyang'anya wewe.
Kweli.
Na ili ujue unanyang'anywaje, unyang'anyi unatoa mwenyewe mwenyewe. Utapigiwa kinanda, toa ndugu, toa ndugu ulicho nacho. Moyo unabubujika, unasema imenigusa, zitatoka tu.
Ehe.
Nabaki na takataka. Saikolojia.
Ndio.
Nilipata bahati ya kukaa na baadhi. Yaani ni ukaa, I say, Mungu, okoa watoto wako.
Amen.
Na kuomba uchelewe kidogo. Wengi wataenda jehanamu.
Hallelujah. Amen.
Maana akisema nakuja sasa hivi hapo, wako kwa pori.
Ndio.
Kuna anayependa kwenda jehanamu?
Hapana.
Ah, huyu mkulima wa mbinguni akamtuma Bwana Yesu. Yeye akaja akaonyesha njia. Amebatizwa mtoni. Wewe unaenda kubatizwa kwa kikombe, haipo.
Haipo.
Sasa ndio mkulima wa pili huyu anafanya mambo yake.
Ndio.
Haya, unaenda kubariki watoto wazima. Mtoto mdogo anatakiwa bariki.
Kweli.
Unajua ukishavunja katiba ya Mungu ni sawa sawa na vile unavunja katiba ya hapa duniani, unashtakiwa.
Kweli.
Sasa wako wavunja katiba wa Biblia.
Ndio.
Hawakuanza leo, walikuwepo zamani, hata kipindi cha Yesu. Amenituma kwa nyakati hizi za mwisho Mtanzania, nita Tanzania haswa. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Amen.
Mimi ukiona mtu ananichukia na shetani, hapendi ukweli.
Kweli. Ndio.
Au nasema uongo?
Kweli.
Amesema hivi huyu baba yangu, kilichofanyika gizani kitaje peupe.
Kabisa.
Hata nikikuombea ikusaidii, unasimama imara, unaelewa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Simama imara.
Haleluya.
Simama imara.
Haleluya.
Mizabibu hii ya mkulima wa shetani imejaa na matawi yamejaa.
Ndio.
Matawi ni waumini sasa. Unaunganishwa pale alivyo jinsi kuhani naona kuwa.
Ndio.
Na wananena vile vile.
Kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wako waliojiita, wako waliojifanya, wako wanatafuta pesa, lakini wote hao Mungu hawajui. Mungu anamjua mtoto mzabibu aliyemuita yeye, anamnyeshea mvua, anamnyanyua hapo, anamuongezea kila kitu.
Kweli. Hallelujah. Amen.
Na mimi nataka mkaende kuongezewa na maisha yenu.
Amen. Hallelujah.
Hey, watu wanakauka, wanakata tamaa. Kwa nini usikate tamaa? Amenituma nikutie moyo wewe.
Amen.
Anakupenda Bwana. Kama hujakutana na huyo Yesu leo, utakutana naye.
Hallelujah. Amen.
Na ambao mmeshakutana naye, mtaendelea kusafishwa, kusafishwa, yani kung'aa, kung'aa, kung'aa katika jina la Yesu.
Hallelujah. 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 Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umenielewa?
Hallelujah.
Simama imara, mtoto wa Mungu.
Amen.
Nyakati hizi ni mbaya.
Ndio.
Asikwambie mtu ukifa ndo tutakuombea. Biblia inasema hivi, yeye Mungu siye Mungu wa wafu. Watu wanadanganyana.
Kweli.
Mimi nakwambia kama ni watu wanaombewaga Bwana ni maraisi. Siku wakifa utaona mbwembwe za kila namna dunia yote.
Kweli.
Utaona waombaji wa kila namna.
Kweli.
Utaona machozi ya kila namna. Nakwambia toka mwaka 1959, habari njema ninayokuambia, hakuna waziri, hakuna rais aliyekwenda mbinguni, wako jehanamu. Wanalia, wanateseka, hawakuambiwa kweli. Utaambiwa wewe ni mtakatifu. Mtakatifu gani hujaokoka?
Kweli.
Bwana Yesu asifiwe. Huyu anasema nini?
Amen.
Hizo ndi habari njema za Yesu wa Nazareti ninazokuletea za kweli.
Haleluya. Pigie Bwana Yesu makofi.
Habari zisizo na uoga, habari za kweli tupu, zisizopindishwa pindishwa, habari sio za unyang'anyi, sio za utapeli.
Haleluya. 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 Asante Yesu. Kweli.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Habari zisizoangalia gari yako.
Amen.
Umenielewa?
Amen.
Mungu anakuhitaji wewe.
Hallelujah.
Mungu anakupenda.
Amen.
Anaenda kuwasafisha, kuwasafisha. Mzidi kunyanyuliwa na kunyanyuliwa.
Hallelujah. Asante Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Asante Yesu.
Na kuuliza swali. Sasa angalia, baba yako muda mrefu alikuwa ni nani? Ni Mungu, ni shetani?
Shetani.
Lakini ukajiita kwa jina la Yesu.
Kweli.
Hauna makosa, ulifundishwa uongo.
Kweli.
Ulifundishwa nini? Mimi mwenyewe nilikuwa kwanza nimetawaliwa na shetani.
Uongo.
Lakini kwa neema yake Yesu aliniambia nimekuhifadhi, ikifika wakati wake nitakutoa.
Hallelujah.
Akaniambia wangekujua ukiwa mtoto mdogo wangekuloga wakakuua.
Asante Yesu. Ndio.
Halogeki mtu hapa, na wewe hautikisiki.
Jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Vita vyako naenda kumuita Bwana.
Hallelujah.
Utakwenda kumuona Bwana.
Asante Yesu.
Si kumuona kwa macho yako, yako mambo utakwenda kumuona.
Hallelujah.
Sawa sawa.
Amen.
Hey, huyu mzabibu aliyenipanda mimi, Mungu anasema hivi, yeye si wa kulipa riba. Sasa wewe unaona makanisa yanaenda kukopa benki, halafu unaletewa madeni. Huyu Mungu anasema yeye halipi riba.
Ndio.
Hiyo ni mambo ya Kaisari. Wewe muumini kakope, fanya biashara.
Ndio.
Jina la huyu Mungu linaeta benki, halafu benki wanalipigia mahesabu. Hebu tuangalie Bwana Mungu ataweza kutulipa huyu kweli huyu?
Na.
Inaingia akilini.
Haingii.
Halafu unasema namfanyia Mungu. Umeliwa, umefanyia Mungu pepo wewe.
Kweli.
Tuingie kwenye Biblia. Ndio maana nasema ukweli, hakuna hata mmoja anajaribu kuja kusema Hebron hapa umefundisha sio sawa sawa. Hutawaona.
Ndio.
Nakwambia hutaona.
Hallelujah.
Baadhi ya wengine wanaloga niwe bubu. Nimekuwa bubu leo.
Hapana. Hallelujah.
Ninaye baba yangu asiyeshindwa kazi.
Amen.
Yeye anaiweza kazi.
Hallelujah.
Kazi ni ya kwake, ataifanya. Na kazi ikiwa ni ya kwake, no say no.
Hallelujah.
Hakuna mtu anasema no.
Kweli.
Unashindana, unashindana Mungu, utabaki hapo hapo unaporomoka. Sisi tunawasha indicator, tunakwenda tu.
Kweli kabisa. Unakwenda tu.
Tunakwenda tu. Maisha yako yanakwenda tu.
Hallelujah.
Yanakwenda tu.
Hallelujah.
Yanakwenda tu.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Huyu mzabibu pori ni mwongo. Ana watoto wake, nimewaambia, na manabii wanatabiri.
Ndio.
Sasa walishazoeaga zamani, wanazungumza kitu kinatokea. Nilikwisha vunja toka mwaka 2013.
Hallelujah. Kwa jina la Yesu.
Ndio maana mnashangaa sasa hivi, prophet gani anajulikana duniani anasema uongo? Umeelewa?
Ndio.
Mungu sio muongo.
Kweli.
Mungu ni kweli. Na ana watoto wengi vile vile.
Kweli kabisa.
Utamjuaje? Kwa matendo yao. Ninakuambia we mwanadamu, utasimama peke yako siku ile ya hukumu. Shetani anakaa kushoto na kuna malaika wanakaa upande wa kulia. Mungu amekaa mbali sana. Ehe, shetani ni mbea we mama. Ewe, mimi nimeokoka. Alikuwa mzabibu wapi kwangu? Kwani Mungu wewe ulimpanda? Niachie mazao yangu. Mungu anasema nenda.
Kweli.
Biblia inasema siku ile ingetalia, sikujui, sikujui, nilitoa pepo, niliombea watu. Na shetani yeye anatoa mapepo, anawekea mapepo.
Kweli.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wanaiba pesa za watu. Ndio maana sasa utashangaa mhubiri anauza kokeni, anatoa mapepo.
Kweli.
Hakuna. Hizi nguvu mganga anavyofanya zinapewa pia na wachungaji siku hizi. Wengi wanazo.
Ndio.
Sasa kazi yao, maagano yao, ili kazi ile iende, ni unyang'anyi. Ni unyang'anyi.
Mnyang'anyi.
Utaambiwa rokoboso roroborobo. Yo, hapo nimenena, hapo nimekorokochwa.
Umekorokochoa.
Sasa unatishwa. Rika raka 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 raka. Somba malapa, somba malapa.
Hallelujah.
Mtetee Yesu.
Hallelujah.
Sikumwangamiza Bwana Yesu. Nafikiri sijui kuongea. Mimi Arusha nimeishi bwana, hamna kona ambayo sijui.
Hallelujah.
Nguzo mbili najua, sijui Ngalimidona najua, Mbauda najua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Hallelujah.
Sawa sawa. Na kueleza habari njema.
Amen. Hallelujah.
Akikutokea utabadilika tu.
Amen.
Hakuna cha kufundishwa, hii kichwa hajasoma, haina hata degree moja ya Biblia hii.
Kweli.
Unajua jamani, Msije mkatishwa. Unaweza kusikia mtu ni dokta, profesa, ana Biblia. Lakini yeye muangalia na kwenye nchi, wasomi ndio waizi haswa.
Kabisa.
Baadhi yao ndio wanamaliza nchi. Sasa unajua elimu ya Mungu ni nzuri.
Nzuri sana.
Usidanganywe na dokta na PhD. Hii dokta amesoma, alafu kwa nini kama Biblia anaijua kweli, kwa nini anachangisha? Hey!
Amen.
Mwenye macho haambiwi ona.
Oh.
Kekundu, kekundu. Kekundu.
Kekundu.
Kekundu.
Kekundu. Shangilia Bwana Yesu.
Wali wa jirani.
Shangilia.
Ni muda wako kukataa kekundu sasa.
Amen.
Sawa sawa.
Amen.
Unajua Mungu anapomtuma mtumishi afanye kazi yake, Roho Mtakatifu anamuongoza. Na Roho Mtakatifu yeye anajua unahitaji nini.
Kweli.
Sawa sawa.
Amen.
Sasa hii ya mkulima huyo kuna akili alafu pepo. Sasa pepo anataka gari, anataka nyumba yako. Umeelewa?
Ndio.
Anataka mshahara wako wa kwanza, wa pili, wa tatu wote.
Amen.
Umenielewa? Alafu anakuambia pokea, pokea, utapokea pokea baraka, badala baraka nuksi mikosi.
Ndio.
Lazima tufike tujiulize, imekuwaje? Mtu mmoja akaniambia Kenya, oyo, shetani amelala hapa kabisa, anaishi hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe watu wanaelewa, lakini nitaelezea wakati mwingine kwa sababu muda hautoshi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shetani inawezekana amelala nyumbani kwako, anaishi.
Ndio.
Mtoe, fukuza, sema sikutaki katika jina.
Kwa jina la Yesu. Sikutaki kwa jina la Yesu.
Lakini wapo wanaopenda kukaa naye na kuishi naye na kumkumbatia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wako wahubiri wanaosema kweli hawatakiwi, wanaosema uongo ni wengi haswa.
Kweli.
Ukisema ukweli hivi, huyu ana akili timamu kweli? Ukisema uongo, ningekuwa nasema njooni wa elfu elfu, ningekuwa na mabesti kweli hapa.
Wengi.
Sihitaji ubesti wa kipepo mimi.
Kwa jina la Yesu.
Besti yangu ni Bwana Yesu. Nataka haki yako.
Haleluya.
Mungu anasema ni mtume nani?
Asante Yesu. Ndio.
Wengi wamekuwa waongo, tapeli. Kazi imekuwa za maagano tu. Tripu kwa waganga yani acheni. Watu wanaenda Kenya, Nigeria, unafikiri wanaenda kutafuta mambo. Huyu anafanya kazi hii. Lazima kuna kitu anatumia tu. Natumia Yesu mimi.
Haleluya. Asante Yesu.
Kila wanasema mimi nagawa pesa. Mimi nakupaga pesa mimi.
Hapana.
Nina upako wa wewe kukuachia pesa.
Haleluya. Shangilie Baba wa mbinguni.
Baba wa mbinguni yeye ni mkulima.
Amen.
Matunda yanazaa.
Amen.
Unataka baraka, mzabibu naachia.
Haleluya.
Sawa sawa.
Amen.
Wewe umekuja hapa, umekuja kumwabudu Mwenyezi Mungu, ukutane na Mungu.
Kweli.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anaangalia moyo wako.
Haleluya.
Sasa imekuwa nyang'anya. Toa mpaka ikuume, ndo Mungu anapenda. Utatoa ikuume mpaka ukome. Tazama Abeli na Kaini ilikuwaje? Abeli alitoa kwa moyo msafi, kwa furaha.
Ndio. Amen.
Kaini roho inamuuma. Sasa hivi mambo ni toa, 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 toa. Nini? Sio toa, leta kamari.
Ndio.
Cheza kamari. Lakini inaitwa sadaka. Sadaka ya Mungu itetewe.
Amen.
Sadaka unapoitoa tu ikipiga kwa Mwenyezi Mungu nakwambia mambo yako yananyoka.
Haleluya.
Lakini na shetani naye anatolewa sadaka.
Ndio.
Wanaenda kwa waganga wanatoa sadaka, kuku, bata ni sadaka kwa shetani.
Kweli.
Wakati wao umekwisha. Mimi ninasema hivi, watafunga maduka watu, makampuni yatafilisika, watakanyuliwa sasa watoto wa Mungu.
Haleluya. Haleluya. Asante Yesu. Haleluya. Amen. Pigie Mungu makofi.
Hey, hii ni dunia nzima,
Haleluya.
ni dunia nzima, na huduma natumia Mungu ndio zitanyanyuka, zile za shetani zinaporomoka.
Amen. Haleluya. Kwa jina la Yesu.
Habari ndio hiyo.
Amen.
Utawajuaje? Utaona vimambo vinatokea huko.
Kweli.
Sasa na wewe unapokaa unaporomoka, kimbilia mzabibu Mungu aliyeupanda.
Ndio.
Amen.
Angalia mali, unajua mtumishi wa Mungu wa kweli yupo.
Amen.
Bwana Yesu, lakini hata kuambia yeye ni wa uongo, utamjuaje? Kwa matendo.
Yao.
Toa mpaka iume. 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 Au utoe ukiwa na furaha.
Mtoe ukiwa na furaha.
Kwenye akili amenielewa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umekuja hapa unahitaji baraka.
Kweli.
Madhabahuni Mungu amekaa.
Amen.
Sasa unaenda kwa huyo Mungu anakuambia tunahitaji hela mapazia hapa, wangapi watamtolea Bwana? Huyu Mungu hajakuvunja hata imani yako tayari.
Amekuvunja
Kwa hiyo umeenda Mungu matatizo, Mungu baraka.
Mungu matatizo.
Sasa Mungu matatizo amejaa ndani ya watu.
Kweli.
Sasa wewe unategemea baraka. Ni vizuri kweli kumfanyia, lakini umemfanyia Mungu?
Hapana.
Unaweza ukawa unaomba katika ufalme huo wa mzabibu pori, lakini wewe hujui, unazidi kujipigilia misumari.
Kweli.
Ndio maana watu wengi waliookoka wanaomba sana, tazama maisha yao ni yamechoka.
Yamechoka kabisa.
Hapa namna muda anachoka. Kwani mimi nimechoka?
Haleluya. Hapana. Hapana.
Ninaye Baba ambaye ni tumaini pekee yake.
Haleluya.
Anasema usisumbukie kesho, yanaijua.
Haleluya.
Na wewe napokuongoza na kuombea mambo yako yananyoka. Na siku moja utakwenda mbinguni.
Amen.
Na hapa duniani utawale.
Haleluya. Asante Yesu.
Na hapa duniani uinuliwe.
Asante Yesu.
Uache dhambi.
Asante Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwe anawapenda sana watoto wa Mungu. Lakini kuna watu mpaka wanagombana na Mungu kwa sababu ya mambo yanayofanyika yamekuwa kero kero.
Amen. Kweli.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu ni amani. Yesu si kero. Unapoipata kero na maisha yako yanakuwa kero, maisha yako yanakuwa mateso, mwangalie yeye, atakunyanyua.
Kweli.
Ulipoanguka ni wakati wa kunyanyuka.
Haleluya.
Utasomewa Biblia hivi, Zaburi fulani unawachukua mtolee Mungu. Haya imepindishwa upande mwingine wa Mungu wa mkulima wa kishetani. Mnanielewa?
Amen.
Angalia kwenye TV tu, sikiza kwenye radio, mwenye akili atasikia.
Kweli.
Namba ya M-Pesa ya kusapoti. Wa kwanza 200, watatu, Bwana ananiambia atakuinua.
Cheka kabisa.
Kanunue maziwa ya Nido ya mtoto wako.
Amen.
Wewe kama kitu imekugusa utaamua mwenyewe umtolee Mungu.
Kweli.
Sawa sawa.
Amen.
Unataka kubarikiwa, oh, haria borobusuko. Utabaki kuwa Mungu. Leta. Pita mbele mnituze sasa. Unakiona pepo kierere utanyanyuka tu.
Amen.
Utafanyaje?
Utanyanyuka.
Liko jili linakaa kwenye mdomo, akisema shasha shasha, mnanyanyuka tikiriki. Wale wenye Mungu roho zinagomaga.
Kweli.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimeshirika, sitegemei mwanadamu, yeye Mungu aliniita.
Haleluya.
Na wewe usimame.
Haleluya.
Nahitaji maisha yako badilike.
Amen.
Sihitaji uende jehanamu.
Amen.
Naona mbingu zinafunguka.
Haleluya.
Yesu akiwa na tabasamu akiwaangalia,
Haleluya. Haleluya.
anasema waeleze na wapenda, wanisikilize mimi baba yao, mimi tegemeo lao.
Amen. Amen. Amen.
Siku moja watafika mbinguni,
Haleluya.
wasije wakawa yale matawi ambayo yatakatwa pembeni. Sasa wakulima, narudi, wako aina mbili. Mkulima wa kipepo, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Injili ya uongo.
Ndio.
Kama si pesa, mimi nakwambia hamna mtu anahubiri.
Kweli.
Mfano uliza mimi hapo, umeona mimi natafutaga pesa?
Hapana.
Ha, ni pesa inatafutwa.
Kweli.
Ukishaambiwa pokea, nasema Bwana nimepokea, ameniona, utamwona bwana nyoka huko. Haleluya.
Amen.
Unaweza ukaa kwenye matatizo kwa sababu umekaa kwenye mzabibu pori.
Kweli.
Mpaka sasa hivi hujabatizwa kama Bwana Yesu. Wewe unategemea nini? Makosa si yako.
Kweli.
Mapokeo ya wanadamu yakatae.
Ukisoma katika kitabu cha Ufunuo 22:19, ole wake aongezaye maneno ya kitabu cha unabii huu.
Nakataa kwa jina la Yesu.
Mungu alijua shetani atapita hapo hapo, na Mungu amempa shetani uhuru.
Ndio.
Umenielewa?
Ndio.
Mtumishi, unataka kumtumikia shetani, uhuru. Unataka kumtumikia Mungu, uhuru. Muumini unamtaka Mungu wa kweli, uhuru. Unamtaka Mungu wa uongo, uhuru. Watu mnataka muhubiriwe sawasawa mnavyotaka nyie, na kuhubiria Mungu anavyotaka.
Haleluya. Haleluya.
Wewe unalala kwenye nyumba ndogo, nikukumbatie tu. Wacha.
Kwa jina la Yesu.
Kama unaondoka ondoka tu, lakini mimi nimekuambia habari njema.
Haleluya.
Wacha. Kuna kila kitu kwa Mungu.
Kweli.
Anasema leteni mizigo yenu.
Ndio.
Nani anayebeba mizigo, anayebebesha mizigo ni shetani. Watu wanakufa na shida, unazaliwa na shida mpaka unasema kwa nini nimezaliwa?
Ndio.
Ninakutia moyo usiogope.
Haleluya.
Nakutia moyo usiogope.
Amen.
Madeni yote ya kulipa mabenki kanisani wa mtoto wa Mungu aliyekuumba ameniambia usilipe.
Amen.
Usilipe.
Haleluya.
Wala hazina ushirika na yeye kabisa.
Kweli.
Soma Biblia. Yeye si Mungu wa kukopa.
Kweli.
Huyo wa kukopa ametoka wapi? Unajua siku hizi imekuwa kanisa dili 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 dili.
Ndio.
Dili. Dili ziwe basi dili nzuri. Haleluya.
Amen.
Sasa dili za kunyang'anya watoto wa Mungu. Unatishwa. Rika bobobobo sika. Bwana anahuzunika sana, we mtoto umekuwa mchungu sana. Huyu Bwana yeye ni filisi.
Amen. Hapana.
Narudia, sijawakataza kumtolea Mungu. Toa kwa furaha yako.
Amen.
Utatoa fungu lako la 10 kwenye shamba la mzabibu pori. Tegemea inyamaze kimya.
Ndio.
Utamkemea laye, utabaki hivyo, ndio unazidi kumalizwa. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na pia kuna vitu nataka niwafundishe. Kuna watu wengi wanawekewa majini pasipo kupenda wakiwa katika maombi, au wanafikiri kwenye mali wako kanisani, lakini kumbe ni maagano.
Kweli.
Unajua tunasemaga tunapepea bendera ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Ndio.
Si ndio? Si unaona kitambaa hiki?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si vibaya ukiona kitambaa chako mwenyewe. Lakini sasa wako wenye maagano utakikuta mlangoni. Utakuta wapi?
Mlangoni.
Chukua. Unapozungusha na unazidi kujaziwa majini, majini, mapepo. Unanielewa?
Amen.
Sasa hicho niombe au nipige kelele?
Piga kelele.
Sipigi kelele tupu.
Ndio.
Jambo linajengeka ndani yako. Ni wakati wa kumvua shetani suruali abaki uchi.
Amen. Hallelujah. Hallelujah.
Amekaa muda mrefu sana eh?
Sana.
Ametamba muda mrefu eh?
Kweli.
Aha. Mwamba wa Yesu ametameshuka.
Hallelujah. Shangilia Mungu maana anastahili peke yake.
Huyu mkulima anasema hivi, twende katika roho.
Ndio.
Tunaomba katika roho.
Kweli.
Ndio maana unagi sura ya pepo. Wewe unatolewa nywele, unatolewa dawa mswaki tumboni. Sasa hapo ni nini?
Uchawi. Uchawi.
Utatolewa kwenye kompyuta. Tunakwenda wapi? Mikono yenu wengi imepotea, haibarikiwi. Unajua unapokusa chombo cha sadaka tu hiki, Mungu tayari naye anakushushia baraka. Sasa umeweka kwa mkulima pori miaka mingapi?
Hallelujah. Kweli. Mingi.
Tegemea deshi.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema mstari wa 7, maneno yangu yakikaa ndani yenu, neno la Mungu la kweli likikaa ndani yako, omba chochote, kuanzia madhabahu, kuanzia wokovu wako, una haki ya kujibiwa.
Amen.
Lakini watu hawajibiwi, wanakata tamaa.
Ndio.
Watu wanataka Yesu akupe.
Yesu mapoza. Hakuna Yesu mapoza hapa.
Kwa jina la Yesu.
Anasema ndiyo iwe ndiyo.
Ndio.
Hapana.
Hapana.
Usikubali kuwa baridi, kuwa moto, na huu moto hauzimiki.
Moto. Haleluya.
Hata shetani ameshachelewa. Toka nilikuwa mwenyewe, sasa hivi mabilioni.
Haleluya.
Wewe hapo mwenyewe hapo watatu tu hapo mkisimama mnapiga shetani mnaangusha.
Kwa kweli.
Hey!
Amen.
Shetani hana kitu jamani.
Hana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Safari za kufa tu, kufa tu, vifo vya ajabu ajabu. Bwana ametoa, mchawi amemaliza, unamsingizia Mungu, Bwana ametoa.
Shindwa kwa jina la Yesu.
Eh? Nenda mahali pema, we ni pepo.
Peponi. Hapana.
Hatupigi mapepo hapa.
Tunapiga.
Nenda paradiso.
Haleluya.
Sasa mashamba yako mawili, mizabibu iko miwili na matawi yako mawili.
Ndio. Ndio.
Sasa wewe chagua, ni tawi la Mungu, mzabibu wa Mungu, tawi la Mungu wa kweli, au wewe ni mzabibu wa shetani, tawi la shetani, mkulima ni shetani. Yanajengwa ndani ya mioyo, ndani ya fahamu, ndani ya imani.
Kweli.
Imani zinakufa, imani zimeporomoka.
Ndio.
Ndio maana wachawi wanatamba kwenye mitaa. Kwenye mtaa wangu wa Chambi mtu, na Arusha hata tamba mtu tena mchawi hapa, na Tanzania hatambi mchawi.
Haleluya. Haleluya.
Au nataka watambe wachawi?
Haleluya.
Ni Yesu peke yake, ni Mungu peke yake.
Haleluya. Amen.
Lakini nataka ujue na shetani yeye anaitwa aina ya Mungu.
Ndio.
Ndio maana unaambiwa hivi kuna miungu mingi. Kwa nini shetani amejiita Mungu? Anataka cheo na yeye kikamporomosha huko mbinguni.
Kweli.
Umenielewa?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alipoporomoka akawateka na wanadamu. Wako wengine walikuwa watumishi wa Mungu kabisa, na bado sasa hivi watakuwa na ubiri tu. Naona kama ni wa Mungu, lakini kumbe ni mapepo sasa. Lakini Mungu ameniambia atapoweka peupe
Amen.
peupe.
Amen.
Mimi kukuletea habari. Nilisema siku ya kwanza au siku ya pili, Tanzania kuna watumishi ambao ni wa shetani na ni maarufu, na shetani amekuwa akiwakinga, maana wana magonjwa wanasema ya ukimwi, anawekea kinga wasife. Mungu ameondoa toka wiki iliyopita
Haleluya.
ile Sunday, sawa sawa.
Haleluya.
Kwa hiyo mtashangaa sasa wewe utakapotoka usikuwazie ukasema kama nao waliokoka ni hivi. Wa shamba lingine.
Ndio.
Usipange kusema tu watu wana ukimwi wana dhambi. Wengine wanatupiwa jamani.
Kweli.
Wanafanyaje? Sasa wa shetani ni maagano.
Wanatupiwa.
Tanyang'anywa mke, tanyang'anywa mume kanisani. Mimi nakwambia. Na akishikiliwa na au mama mchungaji wa kipepo wanao nguvu na kuambia hata na kuhama.
Ndio.
Wanapewa ufundi wa kipepo na manjwenjo ya kiaina yake. Mpaka anakuona we si mume, we si mke.
Ndio.
Wewe hufai. Hivi umeshafikiria kwa nini unakuta mtu baba anatembea na mtoto wa darasa la pili na ni mchungaji? Ni amri ili kwamba huyo shetani ampe mambo nyingine.
Ndio.
Anaweza akamletea waumini, wewe hujakaa vizuri unapelekwa. Maana wanasema muumini ni pesa, ni ATM machine. Ni nini?
ATM machine.
Ndio maana wengi makanisani mna madeni. Sasa hivi Mungu amekuja kukusanya madeni?
Hapana.
Hiyo jamani haifai kwenye kazi ya Mungu. Ni kero itakufanya usiende kanisani.
Kweli
Bora usiende, wewe unaenda kwenye madeni Mungu.
namfuata Mungu.
Hama, muangalie Mungu, mwambie akuongoze alipo yeye.
Amen.
Sawa sawa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mikono imeharibikiwa baraka, mambo hayaonekani. Kwa nini? Kufuga ng'ombe moja shida, mbuzi shida, kuku shida. Sisi ni wazao wa Ibrahim, ziko wapi baraka?
Hakuna.
Unabaki tu na imani, navumilia tu hivi hivi mpaka mwisho. Acha ujinga.
Kweli.
Ni haki yako kuwa na magari, kuwa na majumba, kusoma, kuishi maisha mazuri, maana sisi ni watoto wa mfalme.
Amen. Hallelujah. Amen.
Mtoto wa mfalme anao ziki.
Ana.
Lakini wako watoto wa mfalme wa upande wa pili. Hata kama ni mchungaji wake, ni mwinjilisti wake, yeye ni mkilio tu kila siku hapa. Bili ya luku jamani. Tunaenda kwenye injili. Unajua kazi ya Mungu kama ni injili, anamwambia kwanza kuhani, umesikia, nenda.
Ndio.
Akishamwambia tu nenda, yani tayari ni kibali. Kwa hiyo mambo yatakwenda.
Amen.
Sasa ile upande mwingine ina injili zake, ina semina zake.
Vizuri. Ndio.
Hivyo hivyo kuvuna, kuvuna, shetani anavuna, Mungu anavuna. Lakini kwa kweli ninachowaeleza, 98% ni shetani anavuna sana. Mungu imebaki mbili katika dunia nzima. Mataifa yanalia, sehemu mbalimbali wanalia, wanakuja watu wa mataifa mbalimbali toka mpaka Israeli, Jordan wanakuja tafuta, Mungu, tumechoka.
Kweli.
Kwa hiyo kazi nabii ni kuwatia watu moyo. Anakuambia siendi kanisa. No, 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 no. See, I'm tired. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Simama imara.
Hallelujah.
Simama imara.
Hallelujah.
Mungu anakuhitaji wewe.
Amen.
Wala usikate tamaa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Zaidi kuna DVD na vitabu nimeandika pale. Vile soma, mambo mengi yatakufungua zaidi na zaidi.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ingia katika website yangu www.prophethebron.org. Ingia kwenye link ya blog, YouTube, mambo mengi. Mimi sijasoma chuo cha theolojia chochote wala sitasoma theolojia.
Ndio.
Elimu hii ya kumfanya mwanadamu na kumcontrol, I am sorry.
Hallelujah.
Nimepita huko, nilikuwa naelezwa.
Amen.
Unajua Hebron pale kanisani tu wakati unaomba, na mimi nikawa na marafiki na kaa huko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati unaomba, yani katika kundi lazima watu wanaumwaga vichwa tu na wanawake wanaumwaga matumbo. Kwa hiyo ukisema utasikia ni mimi, ni mimi hapa. Nikasema Mungu wangu hii ni nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo usiogope, yuko mtetezi atakayekutetea wewe.
Hallelujah.
Anayefanyaje?
Atakayetutetea.
Umekauka, utaishiwa, utafilisika. Ndio maana watu wengi wamenyang'anywa mali kanisani, zimefilikia kanisani, nyumbani imekuwa ni ugomvi.
Ndio. Ndio.
Haiwezekani mumtolee Mungu nyumbani we ugomvi jamani.
Kweli.
Mtu anashikwa fahamu, anatoa mpaka anabaki na viatu au na malapa. Bwana ataniona jamani, nimeamua kumtolea Bwana mpaka inauma.
Ah.
Hey. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Sema sifanyi kwa jina la Yesu.
Sifanyi kwa jina la Yesu.
Baba, umesikia.
Amen.
Kama umeumbwa na Mungu, wewe unampenda Mungu, mwambie Mungu nitengeneze.
Mungu nitengeneze.
Nitengeneze katika jina la Yesu.
Nitengeneze katika jina la Yesu.
Sasa hawa Yesu wako wawili. Kwa nini Paulo akafika mahali wale mapepo wakamwambia, wewe ni nani? Wewe hatukujui. Paulo tunamjua, Yesu tunamjua. Yule alikuwa na Yesu mwingine, mapepo anamwambia wewe si mwenzetu.
Ndio.
Kwa hiyo sasa nikikwambia ukweli, yule ambaye anapinga ndani yake yuko Yesu mwingine, hataki hayo.
Ndio.
Hutamuona anakaa katika roho. Lakini nawatia moyo, msikate tamaa jamaa.
Hallelujah. Amen.
Okokeni, simameni imara.
Amen.
Mwenyezi Mungu mwanaye karibu anarudi.
Hallelujah.
Unyakuo umekaribia.
Amen.
Mimi sijui muda wala wakati. Kipindi hiki na mambo yako Mungu akayatengeneze.
Amen.
Hayo mambo yaliyokukwaza ya huko achana nayo, we twende mbele.
Hallelujah.
Umenielewa?
Amen.
Achana nayo, twende mbele.
Hallelujah.
Mshike Mungu wako.
Amen.
Juaje kwa neno la kweli.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu Yesu huyu mkulima naye ana miujiza yake jamani.
Amen.
Yesu alikuwa akipita, mtu amekufa, Lazaro fufuka, mnamuona kwa macho. Uongo?
Kweli.
Amen.
Uongo?
Kweli.
Zamani tulikuwa shule ya msingi, kuna kile inaitwa Mazingaumbwe. Shilingi mbili mbili, senti 50 tunaingia. Senti 5, uongo? Sumni.
Kweli.
Wangapi wamekuta sumni hapa? Enzi hiyo ndio ilikuwepo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anafanya hivi hivi kwenye kapu, mnaona hela. Uongo?
Kweli.
Hivi hivi, nyoka au chura, si ndio?
Ndio.
Ametoka wapi? Kini macho hicho. Sasa wewe leo hii watu wanafufuliwa, dondoka dondoka, imekuwa mvua, mnawaona? Kama watu wanafufua, twende Mount Meru hapa.
Haleluya! Kweli.
Peleka, utaona hao.
Ndio. Pigie Bwana Yesu makofi makutano.
Utaona hao.
Haleluya!
Kwa ishara wengi wametekwa, wamechukuliwa.
Kweli.
Sasa wewe unafuata ishara za kipepo, fuata ya Mungu.
Amen.
Yesu anafufua, lakini alifufua alichokiona.
Ndio.
Halafu umeshajiuliza kwa nini kujaga na manywele yanakaa hivi hivi. Wengine wanapakia kwenye malori, nyie muoni.
Ndio.
Pigwa mapepo tu hapo msione. Watu wanatafuta mane.
Ndio.
Wanatafuta nini?
Mane
Na nyota. Mane na nini?
na nyota.
Wanachukua. Unaanza kukauka. Mambo yaendi. Amenituma nikutetee.
Haleluya!
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Simama imara.
Haleluya.
Kazi ya Mungu wala kanisa si utoe kiasi fulani, sijui walakilaki Bwana ananiambia wapite mbele. Ujue ni Bwana wa huko chini.
Kweli.
Hata kama anabadilisha sura na suti, ananata haleluya, oh Jesus, huyo huko chini.
Kweli.
Umenielewa? Hata kama atawekewa hapo nini carpet la kutembelea, na yeye ana mbwembwe zake.
Amen.
Aya, hii yote ni kuteka fikra zako.
Kweli.
Hatekwi mtu katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu
Hamumpi Yesu.
tunampenda.
Lakini mmekwazika wengi, mkakata tamaa. Yaani mpaka ukisema unahubiri, unasikia hao ni wale wale, mimi sio yule yule, hao hao.
Haleluya.
Sasa na wewe usikwazike. Unajua ni ajabu hata serikali ina hofu na Mungu.
Amen.
Haichaji kodi serikali kanisa. Ikisikia kitu cha Mungu Mwenyezi,
Mungu.
humo ndio wamejificha majangili.
Kweli.
Asilimia kubwa ni majangili.
Ndio.
Wewe unakuja hapa unadaiwa kodi, unaondoka na laana. Ndio maana watu hawataki kulipa kodi huko nje. Yesu mwenyewe alilipa, ya Kaisari mpe.
Kaisari.
Hey! Ufisadi, ufisadi, ufisadi. Shangaa nchi zitakuwa zina ufisadi. Umejaa kanisani.
Ndio.
Na kama we ni muumini wa tabaka hilo umekuwa, lakini wewe unakuwa ulijui. Naomba simama.
Kweli. Makutano, naomba msimame.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba mumrejee Bwana Yesu. Haleluya.
Amen.
Nikiwa hapa saa mvua inanyesha itanyamaza tu. Wewe njoo.
Haleluya.
Sawa sawa.
Amen.
Mungu ananyeshea mvua ndiye alinituma hapa. Usitishwe ni asubuhi inanyesha.
Amen.
Aliniambia nitaondoa vumbi. Ndio maana hamna vumbi hapa.
Amen. Haleluya. Asante Yesu. Haleluya.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nyosha mikono yako juu. Baba, ninaomba rehema kwa ajili ya watoto wako.
Kwa jina la Yesu.
Ninaomba Baba uwabadilishe mioyo jeruhika ukaitengeneze, maana ni wewe ni Mungu uliyewaumba.
Haleluya. Kwa jina la Yesu. Asante.
Ninaomba rehema kwa ajili yao Baba, hata waliochelewa kukupokea, wengine wamepokea Yesu asiyejulikana.
Kwa jina la Yesu. Asante Yesu. Ndiyo Bwana.
Baba, ninaomba ukajulikane kwao, na utasema Bwana Yesu, naomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kujua au kutokujua.
Kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, naomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kujua au kutokujua.
Ninamkataa shetani na kazi zake zote.
Ninamkataa shetani na kazi zake zote.
Kuanzia sasa mimi hapa niko chini ya wewe Mungu, unitunze, uniongoze siku zote za maisha yangu, nikachanue, nikazae kiroho na kimwili.
Kuanzia sasa, mimi hapa niko chini ya wewe Mungu. Unitunze, uniongoze siku zote za maisha yangu, nikachanue, nikazae kiroho na kimwili.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninaomba wagonjwa waje mbele.
Wagonjwa wapite mbele.
Naomba tufanye kidogo haraka.
Na katika jina la Yesu.
Mungu mkuu, wewe ni Mungu uponyaye, ni Mungu ufufuaye.
Ndiyo Bwana. Kwa jina la Yesu.
Tazama, wengine wamezikwa, wengine hawapo, wengine wamewekewa mapepo kwenye migongo, wametumia dawa za kila namna, hawapati uponyaji. Baba, wewe Mungu, ninaomba katika jina la Yesu uponyaji kwa watoto wako katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Pokea uponyaji kwa jina la Yesu.
Nyosha mikono.
Nyosha mikono yako juu.
Wewe tu kuabudu. Nyosha mikono.
Nyosha mikono juu.
Baba yako, ninaomba rehema,
Kwa jina la Yesu. Ndiyo Bwana.
naomba rehema kwa ajili ya watoto wako.
Katika jina la Yesu.
Nyosha mkono wako.
Nyosha mikono juu.
Kuna watu hawa.
Nyosha mikono yako juu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa utabarikiwaje? Wengi nyota zimegawanywa gawanywa. Nyosha mikono. Baba Mungu mkuu,
Nyosha mikono yako. Kwa jina la Yesu.
ninaamuru malaika wako waumbaji, malaika wako wa uponyaji, wako wenye uvimbe sehemu za siri, wako wenye magonjwa ya ngozi yasiyopona, wako wenye kansa, wako wenye visukari, wako wasiopata watoto, wako walioachika, wako wenye gundu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Potea kwa jina la Yesu. Potea kwa jina la Yesu. Potea. Potea kwa jina la Yesu. Potea. Potea kwa jina la Yesu. Potea.
Nasema potea.
Potea kwa jina la Yesu.
Mazao yote ya shetani ninaamuru toka ndani yako.
Potea kwa jina la Yesu.
Hebu sema hivi, jini yoyote ndani yangu,
Jini yoyote ndani yangu toka kwa jina la Yesu.
katika ndoa yangu, kwenye maisha yangu, kwenye biashara yangu,
Kwenye maisha yangu, kwenye biashara yangu,
nyie ni roho za shetani, nasikia
nyie ni roho za shetani. Nasikia siwataki.
siwataki. Potea.
Potea.
Roho za mikosi, laana, kukataliwa, rudi huko huko katika jina la Yesu.
Roho za mikosi, laana, kukataliwa, rudi huko huko katika jina la Yesu.
Rudi huko huko.
Rudi huko huko
Hiyo kwanza wamekwenda. Tulia. Baba, ninanyang'anya mizimu ya kila mmoja kwa ukoo waliotoka, ninarejesha mizimu.
kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu.
Ikiwa lazima ufanikiwe.
Pokea mafanikio yako kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Mizimu ya mababu, mizimu ya sehemu ulioa kuolewa, potea.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Potea kwa jina la Yesu. Potea. Potea.
Achilia mizimu.
Potea.
Kuna watu wamezini na waganga, waganga wameshikilia nyota zao.
Potea. Potea.
Waachilia, waachilia waganga.
Potea. Potea.
Potea.
Potea.
Mganga aliyechukua nyota yako, potea, achia.
Potea. Potea kwa jina la Yesu.
Kuna watu wamezini, wameolewa na majini mahaba. Mahaba, potea, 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 potea.
Potea kwa jina la Yesu. Potea. Potea. Potea.
Achilia miguu yao, achilia kwa damu ya Yesu.
Potea kwa jina la Yesu. Potea kwa jina la Yesu.
Mahaba, achilia.
Potea, potea, potea. Potea. Potea kwa jina la Yesu.
Chini alibadili, badili aondoka. Chini alibadili, mijini mikosi, potea.
Potea, potea, potea kwa jina la Yesu. Potea kwa jina la Yesu.
Hebu nyosha. Kuna watu vibali vimechafuliwa.
Nyosha mikono.
Pokea kibali chako kile kile.
Pokea kibali. Pokea kwa jina la Yesu.
Aliyechukulia kibali chako na kanyaga chini. Na kanyaga na wewe kanyaga.
Pokea. Pokea. Kanyaga, kanyaga.
Kanyaga. Kanyaga, kanyaga viti vyao vya enzi vyote.
Kanyaga aliyeshikilia. Kanyaga kwa jina la Yesu.
Hebu tulia, tulia. Tulia. Kuna watu kwenye tendo la ndoa hamna kitu, yani wanaona kama hamna. Pokea vyako.
Pokea vitu vyako kwa jina la Yesu.
Kwa
Potea.
aliyekuibia nyota kwa njia ya zinaa, achilia kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya
Achilia kwa jina la Yesu. Potea.
Endelea.
Potea.
Sehemu za kazi zenu, hiyo ni biashara yako. Ninaondoa mikosi, ninaondoa hasara.
Potea.
Wewe nyosha mkono bwana.
Potea. Nyosha mikono wote, msishushe mikono chini.
Siwachukii jamani. Naposema hivi malaika wa Mungu anafuata hapo, sawa sawa.
Amen.
Ni ishara kwamba anakuja kwako, sawa sawa.
Amen.
Kuna watu ng'ombe zao hazitoi maziwa. Kuna wapanga wanakuja kunywa usiku. Yafe!
Potea maji yote kwa jina la Yesu.
Yafe!
Potea.
Magari yanaharibika haribika.
Potea hiyo nguvu.
Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Potea kwa jina la Yesu. Potea kwa jina la Yesu.
Baba anasema mtakalo Yangu kukaa ndani ya Mungu na kweli, nami nasimama kwa ajili yako.
Amen. Nyosha mikono.
Ninakuombea Mungu, ninakuombea Mungu, ninakuombea Mungu, ninakuombea Mungu.
Pokea. Pokea. Pokea.
Mungu, Mungu asiyebagua, kuwa naye Mungu anayewapenda.
Pokea kwa jina la Yesu. Pokea. Pokea.
Pokea katika jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu.
Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu.
Hebu tulia. Kuna watu ni vimbola, wengine wako makanisani, kwenye biashara wanafanya vimbola. Wewe ambaye unatumia kimbola, pokea uponyaji,
Pokea uponyaji kwa jina la Yesu.
pokea uponyaji wako.
Pokea uponyaji. Pokea uponyaji
Aliyekuwa anatumia kimbola wewe aendelee tena,
kwa jina la Yesu.
na ninakuombea ujasiri na ulinzi wa Mungu.
Kwa jina la Yesu.
Akijaribu kwenda avunjikie huko huko.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Wewe nyosha mikono,
Nyosheni mikono.
nyosha moja, kila moja kwa. Kuna watu wamefungwa macho yao, hawaoni vile vya kwao, wanaonaga vibaya tu. Umenielewa?
Amen.
Mungu ana baraka zako, lakini usioni. Haya, nafungua macho yenu,
Pokea macho yako kwa jina la Yesu.
nafungua miguu yako,
Pokea miguu yako. Pokea kwa jina la Yesu.
walioiba nyayo zako na vumbi, pokea.
Pokea nyayo zako. Pokea nyayo zako kwa jina la Yesu.
Kuna watu biashara zao zimeharibika. Hivi ni kuulize swali, kwa nini unasikia mchawi anachukuaga vumbi mahali umekanyaga? Unataka kuelewa?
Amen.
Unapokanyaga ina maana kwamba anachukua na vitu vyako na kila kitu. Umesikia?
Amen.
Sasa ukiambiwa upeleka vumbi kwenye maombi, sijui udongo wa madini, sijui nini, vinachukuliwaga na wao, mambo yanaharibika.
Kweli.
Natakiwa nikuombee katika roho.
Kweli.
Pokea maarifa
Pokea baraka zako kwa jina. Nyosha mikono juu.
Baba, nyosha mkono. Ninawatenga wale ambao wameunganishwa kwenye familia na kabila na ukoo, roho za kifo, roho za kutokufanikiwa, roho za kurisirisi, magonjwa, na kata kwa jina la Yesu.
Potea. Potea kwa jina la Yesu. Potea.
Upanga wa jina la Yesu ukate.
Potea kwa jina la Yesu.
Kamba ulizofungwa za kurudi nyuma nazikata, na wale wanakufunga na waporomosha.
Katika kwa jina la Yesu. Poromosha.
Nyota yako iliyochafuliwa. Kuna watu, asante Mungu, kuna watu nyingine zimemezwa ziko ndani ya paka. Yaani mtu anaamua akukomeshe tu, akukomeshe tu.
Nyosha mikono juu.
Wewe unaona paka linakuja nyumbani, nyau nyau nyau, linakaa chini, kumbe ni mchawi wako ndani. Sasa cha kwako, Mungu, kwa watoto, kila kilichomezwa kimefichwa ndani ya mnyama, ndani ya mapango, natamka nguvu kikarejee sasa hivi.
Kwa jina la Yesu kirejee.
Wewe piga makofi, malaika wanaleta.
Pokea. Pokea vitu vyako kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu.
Asante Bwana Yesu, tulia. Kuna watu wamewekewa irizi, yani viti vya enzi vya shetani, kazini ya muonekano wanaonekana wengine tu, na vipaswa na Haleluya.
Nyosha mikono. Pasua kwa jina la Yesu.
Kuna watu wanafutwa machozi, kuna watu wanafutwa machozi, kuna watu wanafutwa machozi.
Haleluya. Haleluya. Amen.
Watu wamezulumiwa, dhuluma zinaondoka sasa, dhuluma zinaondoka,
Asante Yesu. Haleluya. Potea kwa jina la Yesu.
dhuluma zinaondoka.
Asante Yesu.
Kuna watu wamebadilishwa waonekane wao ni wabaya, lakini wewe ni mtu mzuri kabisa, na mpaka ukapewa jina baya ukaitwa mabaya. Yanaondolewa sasa, yanaondolewa sasa.
Potea mabaya yote. Potea ndani ya watoto wa Mungu.
Wale walisema utaolewa, wewe ni kicheche, wewe si kicheche.
Potea hiyo roho kwa jina. Pokea utakatifu.
Magonjwa yasiyojulikana ndani yako yote, ambayo upate usingizi sasa, ukapate usingizi katika jina la Yesu.
Ondoka, potea. Pokea usingizi kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Nyosha mikono watu wote.
Nyosha mikono.
Lakini lazima niombee ulinzi, vitu vyako usinyang'anye, maana ninaona magari kwenye ulimwengu wa roho yameshuka mingi,
Amen. Haleluya. Haleluya.
na wachawi hata yashika, wengine pikipiki, wengine baskeli, wengine mashine, wengine matrekta.
Asante Yesu. Asante Yesu. Pokea. Pokea.
Nyosha mkono.
Nyosha.
Baba, ninakushukuru kwa funguo ulizonipa, na wafungulia.
Asante Yesu. Haleluya.
Pokea
Kwa jina la Yesu pokea.
na upako ikatokee.
Pokea kwa upako.
Usiangalie hauna hela, njia za Mungu ni nyingi.
Amen. Haleluya.
Usiangalie miaka imekwenda, njia za Mungu ni nyingi.
Haleluya. Haleluya.
Hebu sogea nyuma,
Sogea nyuma kidogo.
sogea nyuma kidogo.
Sogeeni nyuma kidogo.
Haya, na wanatishwa, usiende kusikiliza kweli, waambie nimesikiliza kweli.
Haleluya, nimesikiliza kweli.
Mama, hautakufa hata
Amen.
bado ni miaka mingi.
Haleluya.
Sasa kuna watu wengine wamekata tamaa, na waongezee miaka ya kuishi Mungu anavyotaka.
Nyosha mikono yako. Pokea maisha marefu kwa jina la Yesu.
Baba, na wabariki, na baraka hizi zisitumike popote, ni kwako tu.
Asante Yesu. Kwa jina la Yesu. Haleluya.
Mkono.
Nyosha mikono.
Kuna nyoka uwaga naingia nyumbani kwako ukiwa hau ni mchawi, niangalie, namwangusha.
Potea kwa jina la Yesu.
Na kwa wengine wote,
Potea.
mabundi na vitu vinavyogonga juu ya dari nyumbani kwako visitokee tena.
Potea kwa jina la Yesu kwenye nyumba zao.
Maono yako uyapokee, uwe freshi, uzidi kutakata, uzidi kunawiri na baraka zako, uzidi kusimama katika utakatifu.
Pokea maono yako. Pokea. Pokea utakaso. Pokea kunawiri. Pokea kusimama.
Pokea ujasiri wa Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Pokea ujasiri. Kwa jina la Yesu. Amen.
Amen.
Shangilia Mungu. Shangilia Bwana Yesu.
Aimba hosana.
Haleluya, tutaimba hosana.
Tutasogea viti.
Tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi,
Cheza.